Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, bana, CEO wa Simba Barbara Gonzalez amekuja na ujumbe mzito kwa wana Simba mara baada ya timu yao hiyo kuweza kupoteza kwa idadi ya bao 1-0 mbele ya Platinum FC kunako uwanja wa National Sports Stadium huko Harare nchini Zimbabwe, na kueleza mambo kadha wa kadha. Lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji naye pia amekuja na ujumbe kama jinsi ambavyo watu wengine wameweza kutoa message zao baada ya Simba kuweza kupoteza katika mchezo huo dhidi ya Platinum FC. Tuanze na ujumbe wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mara baada ya dakika 90 kukamilika kunako uwanja wa National Sports Stadium huko Harare nchini Zimbabwe. Mo yeye hakuwa na maneno mengi mara baada ya kuposti ile scoreboard na kuandika tumejikwaa hatujaanguka, tutarudi imara, na akitranslate kwa lugha ya Kiingereza hicho ambacho ameweza kukiandika hapo. Huo ulikuwa ni ujumbe mfupi tu wa Mohamed Dewji, hakutaka kueleza mambo mengi sana wala kutoa ahadi nzito, bali yeye ameandika tu kwamba tumejikwaa hatujaanguka, tutarudi imara, akiweka msisitizo kwamba mechi inayokuja kunako uwanja wa Benjamin Mkapa itakuwa imara kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Huo ulikuwa ni ujumbe wa mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Mohamed Dewji. Lakini baada ya Mo pia naye kutuma ujumbe wake huo, CEO Barbara Gonzalez ambaye yeye ameambatana na timu kule Harare nchini Zimbabwe, naye aliweza kuandika ujumbe mrefu mara baada ya matokeo hayo ambayo hayajafurahisha wanasimba, lakini pia yameonekana kuwa ni changamoto katika mchezo wa marudiano dhidi ya Platinum FC. Barbara yeye ameweza kuandika, ndugu zangu wana Simba, hatukupata matokeo tuliyotarajia katika mchezo wetu na FC Platinum. Tusivunjike moyo. Simba tunayo historia na tunao uwezo wa kuvuka kwenye hatua ya makundi licha ya matokeo kama haya. Sisi kama management tulifanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kiutawala na kuhakikisha timu inakuwa katika mazingira mazuri ya ushindi, lakini mpira wa miguu ndiyo hivyo ulivyo. Mimi na wenzangu hatutapumzika, tutaendelea kuwawezesha na kuwasaidia wachezaji na benchi la ufundi kuhakikisha kwamba kama wana mahitaji kamili na mazingira mazuri ya kuwawezesha kushinda. Na sina shaka kabisa kwamba tutashinda na kuvuka kwenda kwenye hatua ya makundi ya michuano hii. Kisha akaweza kuweka hashtag ya nguvu moja, ikiwa ni hashtag hii ya klabu ya soka ya Simba kama jinsi ambavyo inaweza kufahamika. Huu ndio ujumbe ambao ameutoa CEO wa Simba Barbara Gonzalez kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni ujumbe kwenda kwa wanasimba ambao wengi wamekuwa hawajafurahia matokeo. Of course hakuna mtu anafurahia matokeo ya kufungwa, lakini pia wengine wako disappointed, wengine wameona kama Simba ilistahili ushindi na vitu vingine kama hivyo. Lakini umeweza kuona kauli ya CEO akisema huu ndio mpira jinsi ambavyo ulivyo, pamoja na efforts zote ambazo wameweza kuzifanya, pamoja na jitihada, pamoja na kuwahi mapema kule nchini Zimbabwe, lakini matokeo ya mpira wa miguu ndivyo yalivyo, kwani Simba imeweza kupoteza mchezo huo dhidi ya FC Platinum. Kwa hiyo amewataka wana Simba wafahamu kwamba management ya Simba, yeye kama CEO hawatapumzika kwa kuwawezesha wachezaji pamoja na benchi la ufundi mpaka pale ambapo watahakikisha mchezo wa marudiano Simba anaweza kupata ushindi, na sio ushindi tu bali ushindi ambao utamfanya aweze kufuzu na kwenda kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivi ndivyo jinsi ambavyo ujumbe wa Barbara umekuwa, na pia ni kitu ambacho wanasimba wengi walikuwa wanakisubiria na wengi wameonekana kutiririka kwenye comments za ukurasa wa Instagram wa Barbara Gonzalez. Lakini kikubwa pia ni hashtag ambayo imeanzishwa kuelekea mchezo wa marudiano ambao Simba watakabiliana na hao FC Platinum kunako Januari 6 uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ukitizama kwenye dakika 90 za huko Harare nchini Zimbabwe, hazikuwa mbaya sana, japo matokeo ndio yanaonekana kuwa mabaya kwa sababu Simba amepoteza kwa bao 1-0, lakini endapo yale matokeo yangekuwa hayaonekani labda kwenye screen alafu mtu ukaja kuangalia, pengine ungedhani labda Simba anaweza kuongoza kutokana na idadi ya zile possession ambayo alikuwa anaimiliki kwenye mchezo, lakini pia jinsi ambavyo alikuwa anacheza. Simba amecheza comfortable sana kwenye uwanja wa ugenini na ni mara kadhaa sana hatujaona Simba ikicheza kwenye level ambayo wamecheza msimu huu. Tunazungumzia mechi dhidi ya Platinums, mechi dhidi ya Plateau United, katika viwanja vya ugenini ameonekana kucheza comfortable, japo jana baadhi tu ya makosa ambayo yalitokea wakaweza kupata ushindi, lakini pia kwa upande wa safu yao ushambuliaji baadhi ya makosa waliyofanya wakashindwa kuweza kuandika bao katika uwanja huo wa ugenini, lakini wamecheza vizuri na game plan ya mwalimu ilikuwa nzuri. Simba wamecheza vizuri, unaweza kusema hivyo, japo matokeo hayajawepo kwa upande wao. Lakini pia wengi wameiona Platinum kama timu ambayo sio ya daraja la kubwa sana kuishinda Simba kutokana na aina ya mchezo ambao wamecheza kwenye uwanja wao wa nyumbani. Uliweza kuona nafikiri kwa dakika 90 Simba iliweza kutengeneza clear chances zaidi ya tatu, na endapo angeweza kuzitumia basi hivi sasa tungezungumza story nyingine, lakini endapo watazitengeneza tena nafasi hizo na kuzitumia kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, basi itakuwa ni nafasi yao mujarab ya kusogea kunako hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Otherwise walicheza vizuri, walijitahidi kwa nafasi yao. Kitu ambacho kinatakiwa kufanyiwa kazi ni mwalimu kuongeza morali kwa wachezaji, kuongeza ile confidence, kwa sababu inaonekana kwenye baadhi ya maeneo muhimu ya Simba confidence kidogo imepotea, ukianzia baadhi ya makosa ambayo yalifanyika eneo la ulinzi, ukianzia pia baadhi ya makosa ambayo yalifanyika eneo la ushambuliaji. Kama wangekuwa makini baadhi ya watu, basi tungekuwa tunazungumza Simba ambayo imefunga pengine magoli mawili ama zaidi kwa nafasi zilizopatikana kwa Hassan Dilunga HD, nafasi zilizopatikana kwa Chris Kopa Mugalu dakika za jioni kabisa akijaribu kudundisha ule mpira kwa kichwa, na ili hali mpira ule ulitakiwa pengine kuchezwa kwa aina nyingine ambayo ingeweza kuiandikia Simba bao katika mchezo huo. Kwa hiyo makosa hayo madogo madogo mwalimu akiyafanyia kazi kwenye michezo ambayo inakuja, kwa sababu ana mchezo dhidi ya Ihefu, ana mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Majimaji FC kabla ya kurudiana na Platinums, basi akiyafanyia kazi makosa hayo mawili anaweza akaja kutoka na ushindi mzuri tu dhidi ya Platinums FC. Hawa Platinums kwenye kipindi cha 2016-17 walikutana na Yanga kwenye hatua ya mtoano kombe la shirikisho, na kule Harare nchini Zimbabwe waliweza kushinda kwa bao 1-0, lakini kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, kipindi hicho ukiitwa uwanja wa Taifa, waliweza Yanga kushinda mabao 5-0 na kufanya mchezo aggregate iwe 5-1 na Platinums wakaweza kusukumwa nje. Hatuzungumzi kwamba historia inaweza kujirudia, lakini ipo nafasi ya Simba kuweza kutumia uwanja wake wa nyumbani vyema na kuhakikisha inatinga katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Nipe comment yako wewe, una ushauri gani kwa mwalimu Sven Vandenbroeck, management ya Simba, CEO, mwekezaji kuelekea mchezo huo dhidi ya Platinums?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.